Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Anapoteza kabisa, anatoka kwenye ramani ya kifamilia au ya kimaisha. Wewe kama superwoman leo utamshauri kitu gani?
Sipendi mtu ambaye anakata tamaa mapema. Yaani ndio kitu ambacho kwenye maisha yangu ambacho nimekipitia au niseme napitia ni hicho. Sipendi mtu kumuona mtu anakata tamaa. Kwa hiyo ninachoweza kumshauri ni kwamba afocus kwenye kile ambacho anakifanya. Yeye ni superwoman, yeye ni mwanamke ambaye anaweza akajipambania kwa njia yoyote na akafika anapopataka. Kwa hiyo kikubwa ni kutokata tamaa.
Wanaamini mwanamke ni kiumbe dhaifu sana. Kwako unasemaje?
Sio kweli. Yaani kama dhaifu, kwani wote tofauti yetu ni nini?
Hapo sasa.
Yeah, hamna tofauti kati ya sisi na nyie. Tofauti labda maumbile tu, lakini hamna cha tofauti. Kwa hiyo hamna mtu dhaifu, yani wote tuko tu sawa.
ZEE CUTY alikuwa anafanya poa sana kimziki na alikuwa anashirikiana na bwana ndugu yetu pale, lakini mwisho wa siku Q Cutie tunamwona yupo mwenyewe. Vipi ile kundi limeshindwa kujengeka kama kundi la watu wawili ama ilikuwaje makubaliano wewe na Madai?
Okay, kwanza niseme sio kundi, haikuwahi kuwa kundi kabisa. Yani ni ilitokea tu combination zimeendana, chemistry zimeendana, lakini haijawahi kutokea sisi tukaita kundi. Yeye alikuwa The Mafik, mimi nilikuwa solo artist. Kwa hiyo haijawahi kutokea kuwa kundi, tulikuwa tunafanya tu kazi kwa pamoja basi.
Bado unaendelea kuwa na manager yako ni Msafiri?
Yeah, tunaweza tukasema hivyo kwa sababu sijaongea popote kama niko pale au sipo pale. Kwa hiyo tubaki tuseme hivyo, tupo hapo.
Bwana, tumeona mziki sasa hivi 2021 huu ulifanya poa, 2022 mpaka sasa hivi kimya. Nini shida?
Mipango ipo na kwenye game bado tutaendelea kuwepo kwa sababu ndio kitu ambacho nakifanya, yani ndio kinaendesha maisha yangu. Kwa hiyo yani nitapambania nafasi ambayo niko nayo, bado sijachoka, sijazeeka, bado nina nguvu. Ni superwoman, kwa hiyo nitafanya vyote vile ninavyoweza ili nirudi tena kwenye mstari.
Kwa watoto wa kike sasa hivi umekuja vizuri sana, kuna Sara, pia kuna Zuchu, kuna wengine wengi wengi sana wanafanya mziki poa sana, na sasa hivi hata kusikiza nyimbo zao unaona da, hapa kweli. Vipi nafasi yako unaiona bado ipo bwana? Mimi ZEE CUTY mimi bado nipo kwenye nafasi yangu ile ile hata nikitoa leo nyimbo.
Okay, umeona kama ulivyotaja mfano Zuchu na Sarafina. Ni watu ambao wanafanya vizuri, lakini kila mmoja ana mashabiki wake au kila mmoja ana nafasi yake kwenye mziki. Ushanielewa? Kwa hiyo nafasi ya kwangu mimi itabaki mimi au wengine watabaki na nafasi zao. Wasanii wako wengi na kila mmoja ana nafasi yake. Yaani kila mmoja na wapenzi wake ambao wanamfuatilia yeye. Kwa hiyo mimi siwezi kusema eti wenzangu washafika mbali basi mimi ngoja tu nijirudishe nyuma. Aka ugali wangu naujua mwenyewe nakopatia. Ushanifahamu? Wakati mimi naanza tayari watu walikuwepo wengi, lakini kwa nini sikuwakuta watu? Niliwakuta. Nimefanya vizuri kwa nafasi yangu. Inshallah heri, Mungu akijalia nitafanya vizuri zaidi mbele ya safari. Lakini kujikompea na watu ambao tayari wana mambo yao na maisha yao, wana miziki yao, sio kweli.
Sasa hivi watoto wa kike kwenye muziki mna makundi. Bwana huyu rafiki yake watu fulani, watu fulani, watu fulani, ukaeni huku, huyu hivi hivi. Hata yeye pia ilisemekana upo kundi na watu fulani ambao upo nao karibu sana kwa kipindi hicho, kuna muda mwingi upo na watu wa Wasafi, wakina Queen Darling, wakina nani ndio walikuwa rafiki zako. Ikakukosi kwa watu wengine wakwambia bwana huyu yupo upande mmoja, huko hatuhusu. Kaa huku.
Okay, mimi sijawahi kuwa na makundi yoyote. Yaani kama imejitokea labda nimewekwa kwenye makundi, lakini mimi sijawahi kuwa na kundi lolote. Nikogo tu, yani unaweza ukanikuta hata sieleweki, huku nipo, huku nipo. Kwa hiyo yani sijawahi kuwa na makundi yoyote. Wallahi sijawahi kuwa na kundi.
Tumeona Malkia Karen kajifungua naye inaitwa mama. Tutegemee pia wewe ukatuletea kanko.
Mimi na watoto wengi sana ambao dada zangu wameniletea. Kwa hiyo naweza nikawalea leo, kesho na kesho kutwa.
ZEE CUTY, tulikuona katika reality TV show hivi karibuni. Je, imekuwa na impact gani katika muziki wako?
Ile ni kitu ambacho nilikuwa najifunza uvumilivu tuseme, kwa sababu kuna, yani tuseme kuna vitu unajifunza ukiwa mule ndani, uvumilivu, kujiamini na vitu vingine vingi sana, na jinsi ya kuishi maisha ambayo sijawahi kuishi. Tulikuwa tunaishi mule bila simu, unaishi bila kuwasiliana na ndugu zako, yani upo tu wewe tu na wale watu ambao umekutana nao. Kwa hiyo tulijuana na tukafundishana baadhi ya vitu, na kikubwa ni ile tu yani kujua unaishi vipi na watu. Yani tumejifunza vitu vingi hapa.
Wanasema kwenye mule bwana, lakini mapenzi yalikuwa mengi sana. Na mapenzi yaliwafukuzisha sana watu. Hata wewe pia ulitoka kwa sababu ulikuwa na mahusiano na kuna mwamba ulikuwa naye kwenye mahusiano tikatika. Mahaba ni uwe na mpaka mnajisahau kama mpo kwenye Kwenye category ambayo ya kimaisha pia mtonyo ukitoka unatoboa.
Okay, niseme hivi, mimi mule sikuwa na mahusiano na mtu yoyote wala sikuwa na hisia za kimapenzi na mtu yoyote. Mimi tayari nilikuwa na mahusiano ambayo nje najua tu nikifanya mistake tu kodi yangu ni ya mchezo, Nimeachwa.
Kajua umeachwa.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya vitu ambavyo najua kabisa na mahusiano yangu hapo nje.
Hivi shemeji yetu ni yupo kwenye mziki naye au ni meneja?
Hapana. Nani? Si date na mtu ambaye yuko kwenye industry hata kidogo. Yaani yeye maisha zake ni tofauti na muziki.
We.
Wallahi nakwambia.
Anaitwa nani?
Kumtaja hapo ndo uongo kwa kweli. Mimi mahusiano yangu siwekagi wazi.
Watu wameweka wazi unajua Valentine tumeona, tumejua tu kwenye
Valentine hata maua sijaletewa.
Sasa mapenzi gani?
Hata pipi. Kwa hiyo mahusiano yangu yapogo tu kama mimi mwenyewe siyaelewi. Lakini hata pipi kusema hii nimeletewa na mpenzi yupo. Lakini sielewi.
Kwa nini mastaa mnachukulia watu ambao hamtulii kwenye mahusiano kabisa? Nyinyi mnachukulia bwana nyinyi kama wadangaji bwana. Ukiwa sehemu kwenye mahusiano kama unavyosema kodi hivi kodi kodi nini ili maisha yaende, lakini mpo serious mahusiano useme huyu nitadili naye au nitaishi naye.
Tunaishi nao. Yaani hiyo wanaosema ni wao, labda kwa sababu mionekano yetu, labda mimi sijui ni vipi. Mimi kupendeza napenda.
Kodi ile ukizingua unaachwa.
Sijasema kama nashindwa kulipa kodi, sishindwi. Maisha yangu yote nalipa mwenyewe. Ila kuachwa kupo au support ipo inapungua kidogo, sio kama nashindwa. Nalipa mwenyewe. Sijawahi kwenda kumpigia mtu magoti kumuomba hela ya kodi. Wallahi, miaka yangu yote.
Kipi ukipendi kwenye industry ya music kwa watoto wa kike?
Jamani, collaboration za watoto wa kike ni chache sana. Chache sana collaboration. Kwa hiyo yani kikubwa jamani, wafanye tu makolabo hayo kwa ambao wanawezana huko. Makolabo yatokee watoto wa kike kwa watoto wa kike. Yeah.
Wewe utamani kufanya collab na msanii mkubwa yoyote wa nje?
Yaani hizo ndoto mpaka naota kabisa nishashoot na msanii wa nje. Kwa hiyo dreams zipo, lakini Mungu atasaidia. Tutafanya siku moja.
Watu wanasemaje kuna wasanii wametuwakilisha sana kimataifa, hata kimahusiano sio kimziki. Kuna Vanessa katuwakilisha huyu, kuna Diamond huyo.
Ndo kama hivyo,
Watu tunategemea na wewe bwana.
Na mimi hivyo hivyo inaweza ikatokea lolote ili hata nikiwacha wa Rihanna sio mbaya.
Wacha wewe.
Nitawakilisha taifa kwa upande wangu.
Wacha wewe. Watu chao mnalilia.
Sasa si ushasema watu wamewakilisha, wewe umejishajichagulia watu waliowakilisha. Na mimi nimechagua. Yeah.
Kipi ambacho hatukijui kuhusu wewe tumalizie?
Mimi ni mpole sana. Mimi ni mpole sana. Msikivu, sijisifii sana lakini ndo nilivyo hivyo. Na ni mchapakazi sana. Kwa hiyo kikubwa nachoweza kusema, mjaniambia niongee lakini naomba niongee, naombeni support wa Tanzania jamani. Naomba support.
Lakini kwenye swala la kujisikia ile watu wasanii zako wanasema ZEE CUTY anajisikia sana.
Mimi sijisikii, mimi ni mpole sana. Naweza nikakuta sehemu watu wanapiga story na nini, mimi nimechill tu naangalia matukio yanavyoenda. Kwa hiyo labda hicho kitu ndio kinachonifanya nionekane hivyo, lakini mimi sio mtu wa design hiyo kabisa. Nikogo tu normal. Yeah, kabisa.
Asante sana.
Shukrani sana.